Habari, leo nitaenda kuelekeza namna ya kufanya deposit kwenye game wallet, lottery game wallet.
Step 1, unaingia katika dashboard yako ya CryptoBond Investments, ambapo dashboard yangu ya CryptoBond ni hapa shortcut. Na kuna video ya kuelekeza namna ya kuweka shortcut ya CryptoBond Investment kwenye screen yako. Baada ya hapo unaingia.
Okay, kama tukiangalia kwenye lottery deposit wallet tunaona ni CB 0. Kwa hiyo tutaenda kwenye deposit ili tuweze kudeposit hela.
Baada ya hapo nitachagua nchi, na kwa mimi niko Tanzania, nitachagua hapa Tanzania, nitachagua Tanzania, then utaniletea the means, namna za kuituma hiyo hela. Nitachagua namna rahisi kwa nchi yetu ni mtandao wowote TZ ambayo ina limit 100 CB hadi 999,999 CB. Kwa hiyo nitabonyeza deposit.
Kwa hiyo tutaandika CB 100. Baada ya hapo utabonyeza lottery game wallet. Mabadiliko yapo hapo kwamba utabonyeza lottery game wallet. Ile ya kwanza kwenye kudeposit kawaida unabonyeza kwenye deposit plan wallet, lakini hapa utabonyeza lottery game wallet. Baada ya kubonyeza hapo tutabonyeza next, then ili tuendelee.
Baada ya hapo itakuletea conversion zote zilizofanyika. Amount ni 100 CB, charge ni 0, payable ni 100 CB. After conversion itakuwa ni 2230, then nita confirm. Okay. Itanipa maelekezo na namba ya kutuma, na maelekezo yanasema you have requested 100 CB, please pay 2230 Tanzanian shillings for successful payment, please follow the instructions below. Ambapo maelekezo yanasema tumia mtandao wowote kutuma mtaji wako, chagua tuma pesa, chagua M-Pesa, weka namba yetu ya Vodacom, namba hii hapo, weka kiasi utachotaka kutuma kilichoandikwa pale juu, weka namba ya siri na kisha hakikisha jina ni Mrisho Mrisho. Tuma screenshot yako hapa chini, hakikisha iko full, usifiche, andika namba yako kisha bonyeza pay now. Ni lazima ufuate hii njia ili kufanikiwa kutuma pesa. Weka screenshot ya mwamala. Kwa hiyo tutaenda kutuma hela ili tuiweke screenshot hapo. Tutatuma 2230. Okay, utaingia kwenye menu ya M-Pesa nyota 150 nyota 00 reli, then utapiga, itakuletea namna ya kutuma hela. Utabonyeza namba 1 kutuma hela. Ile namba ni ya M-Pesa, kwa hiyo tutaweka namba 1, weka namba ya simu.
Okay, baada ya hapo tutaweka namba ya simu ambayo ni 07 45 78 25 01 kama ilivyoandikwa pale kwenye maelekezo, then tutasend. Baada ya hapo tutaandika kiasi ni 2230, 2230, tutasend. Tutaandika namba ya simu, then tutahakikisha jina limekuja Mrisho Mrisho kama tulivyoambiwa, na kama tunavyoona hapo jina ni Mrisho Mrisho. Itakwambia na makato na kila kitu, then utabonyeza moja kuthibitisha. Okay, ombi lako limetumwa. Tutasubiri message ya muamala. Okay, kama tunavyoona message ya muamala imeshaingia ambayo ni hii hapa mwishoni. Imethibitishwa 2230 imetumwa kwa namba hii hapo, jina Mrisho, kambi Mrisho, tarehe hapo na kila kitu. So tutakachokifanya tuta screenshot hiyo message, Screenshot kama ilivyo bila kuikata, then tutaenda kuituma kule CryptoBond Investment. Okay. Tumeshafanya muamala kule na tunayo screenshot pia tumeshaipiga. Kwa hiyo tutakuja hapa kwenye kuweka screenshot, tutabonyeza select, weka screenshot yako ya muamala, utabonyeza hapo. Baada ya hapo, kama tunavyoona tumeshaiweka screenshot yetu full kama ilivyo na muamala wetu ndio huo hapo chini. Baada ya hapo tutakuja tutaandika namba ya simu tuliyoitumia kuiweka kutuma hiyo hela. Okay. Baada ya kuweka namba ya simu uliyotuma hiyo hela, then utabonyeza pay now. You have deposit request successful. Kama tunavyoona hapo iko pending, kwa hiyo tunasubiri iweze kuingia katika account. Baada ya kufanya kutuma hela, tunakuja tunaangalia kama hela imeshaingia. Tunaona kabisa hapo kwenye lottery deposit wallet tayari CB 100 zimeshaingia na ni chini ya dakika 3, yani ni kitu ambacho kinafanyika haraka kabisa. Okay, asanteni.